Sifiwe.
Amen.
Ninakusalimu ndugu katika jina la Yesu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Karibu tena mwana wa Mungu, tutafakari maandiko matakatifu katika siku ya leo, kwani Bwana ametupa neema ya kuweza tena kuliangalia neno la Mungu na kulitafakari. Leo Bwana ametupa neema tukuletee ujumbe huu. Je, Wakristo wapo tena chini ya amri 10? Narudia tena, je, Wakristo wapo tena chini ya amri 10? Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema na mwaminifu, ninakuomba na kukusihi somo hili Bwana likamjenge mtu mmoja na kumtoa kwenye kongo la utumwa alilofungiwa huko na kukandamizwa na hila za yule muovu kupitia mafundisho potofu na ya uongo. Bwana ukasimame naye sasa katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Hili swali limekuwa na mkanganyiko mkubwa kwa Wakristo leo na kuwafanya wengine waendelee kuwa wanafunzi wa Musa na wengine wanaitwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Na ndio maana utaangalia mabishano makubwa yalikuwa kati ya yule ambaye Yesu alimponya aliyekuwa kipofu toka kuzaliwa na wale Mafarisayo. Wakasema, wewe u mwanafunzi wa yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Kwa hiyo leo wako Wakristo ambao bado wako ni wanafunzi wa Musa na wengine wanaitwa wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo yako makundi mawili. Lakini leo wewe unakwenda kufahamu uhalisia kuhusiana na swala hili. Je, Wakristo wapo tena chini ya amri 10? Lakini kabla hatujaingia kwa undani, nikuulize swali lingine. Je, hizo amri 10 au tunaziita sheria walipewa wanadamu wote? Hilo swali litajibiwa kadri tunavyoendelea. Fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hapo ndipo tunaanzia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo tunaanzia Wafalme wa Kwanza sura ile ya 2 kuanzia mstari wa kwanza na wa 4. Mtumishi wa Bwana, tunakuomba utusomee. Neno la Bwana inasemaje?
Wafalme wa Kwanza.
2:1 mpaka 4 inasemaje?
Neno la Bwana linasema, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamusia Sulemani mwanawe, akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote.
Inasemaje? Ilipokaribia, akasemaje?
Basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa.
Ndio. Sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa. Okay, mwisho wa kunukuu.
Amen. Amen.
Tunapoongelea Torati ya Musa tunaongelea sheria. Na hizo sheria ambazo Mungu alimpa Musa kwanza zilianza na amri 10, baadaye zikaongezeka kutoka 1 mpaka 10 zikafika 613. Hizo ndo zinaitwa Torati au sheria ya Musa. Sasa swali tunaendelea nalo, je, hizo amri 10 na zikaongezeka zikawa sheria 613 walipewa wanadamu wote? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, walipewa wanadamu wote?
Amen.
Kumbukumbu lake ni la Torati sura ya 4 mstari wake ni wa 12. Hapa tunaona Daudi anamuhusia mtoto wake Sulemani kwamba ashike yaliyoandikwa katika Torati ya Musa, ashike sheria zote ili afanikiwe katika njia zake. Okay. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 12 inasemaje?
Neno la Bwana linasema, Bwana akasema nanyi kutoka katika moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu.
Linasemaje? Bwana akasema, nanyi katika moto mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu.
Akahubiri agano lake
Akahubiri agano kwenye agano lake aliloamuru kulitenda.
aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Okay, ishia tu hapo.
Amen.
Ukisoma hapo utagundua mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza utagundua kuwa sheria hizo hawakupewa wanadamu wote, bali walipewa wana wa Israeli tu.
Walipewa wana wa Israeli tu.
Tu.
Unielewe vizuri na unifuatilie, si ukaishia. Kuna watu wanaishaga njiani pasipo kuelewa, wanaacha, wanasema hapana, mafundisho unaacha bila kuelewa. Hebu nielewe mpaka mwisho, nisikilize. Uliyefika mpaka hapa na hakika utasikiza mpaka mwisho. Okay, kwa nini tunasema walipewa wana wa Israeli tu? Njoo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5, rudi tena sura ya 5, anzia mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Neno la Bwana linasema, Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa kwanza.
Linasemaje?
Musa akawaita Israeli wote.
Akaita kina nani?
Israeli wote. Akawaambia, Enyi Israeli, zisikieni amri, na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda.
Akawaambiaje? Enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia Kuzitenda. Walioambiwa na kina nani?
Amen. Wana wa Israeli.
Israeli. Maana yake tunaanza kuona kwamba mataifa hawakuwahi kupewa sheria. Mataifa hakuwahi hata taifa moja kupewa sheria, walikuwa wanaishi tu kwanza wakuchaguliwa.
Kabisa.
Ndio maana ukisoma Zaburi ya 147 na ule mstari wa 19 na wa 20 utagundua namna ambavyo hata Daudi anasema hakuna taifa lingine lolote waliopewa sheria kama taifa la Israeli. Zaburi ya 147 na ule mstari wa 19 na wa 20. Angalia anachokisema pale. Anasemaje? 19 na 20.
Zaburi 147 19 20.
Inasemaje?
Hubiri Yakobo neno lake, na Israeli amri zake, na hukumu zake.
Hubiri Yakobo neno lake, na Israeli amri zake, na hukumu zake.
Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo,
Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake Hawakuzijua.
wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Hukumu zake mataifa hawakuzijua.
Amen.
Mababu zetu nyakati hizo hawakuwa hata na hukumu za Bwana, hawakuwa hata na sheria za Bwana. Waliopewa sheria Torati, amri 10 zikaongezeka zikawa 613 ni wana wa Israeli. Swali lingine, nimekujibia mataifa kupewa sheria. Swali lingine, nini sababu ya Torati? Kwa nini Torati? Kwa nini walipewa sheria? Kwa nini walipewa sheria? Sababu ya Torati. Galatia sura yake ni ya 3, mstari wake ni wa 19 mpaka wa 24. Aha. Nadhani utaanza kupata kitu hapa. Wagalatia sura ya 3 mstari wake ni wa 19 mpaka wa 24. Neno la Bwana Yesu Kristo linasemaje, mtumishi wa Bwana? Tusomee hapo.
Wagalatia 3 mstari wake wa 19 hadi wa 24.
3 24. Inasemaje?
Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Wagalatia 3 19.
Wagalatia 3:19,
Torati ni nini basi?
Anauliza Torati nini basi?
Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa,
Iliingizwa kwa sababu ya makosa,
hata aje huyo mzao, Mzao aliyopewa ile ahadi.
hata aje huyo nani? Aliyepewa ile ahadi. Ndio maana angalia hapo sema Torati nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, mkato, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi.
Iliyoamriwa kwa utumishi wa malaika, kwa mkono wa mjumbe.
Iliyoamriwa kwa utumishi wa malaika, Kwa mkono wa mjumbe.
Amen.
Mjumbe ni nani? Musa.
Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja.
Sawa kabisa. Aliye mjumbe si mjumbe wa kina nani?
Wa mmoja.
Wa mmoja. Amekwambia hivyo eh?
Amen.
Si mjumbe, aliye mjumbe basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja anayewatuma wajumbe kwa mapenzi yake yeye.
Mmoja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana utaangalia anasema Torati nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa. Endelea pale.
21. Basi je, Torati haipatikani na ahadi ya Mungu?
Haipatani na ahadi ya Mungu?
Hasha.
Hapana.
Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuiisha,
Kama ingelitolewa sheria iwezayo kuuisha, yakini
yakini haki ingalipatikana kwa sheria.
Kama kungelikuwa na sheria ambayo inauisha, inawapa watu uzima, basi Paulo anasema hivi, haki ingelipatikana kwa sheria.
Haki kwa sheria.
Lakini kwa sababu hakukuwa na sheria inayoweza kuuisha, ndio maana haki haipatikani kwa sheria.
Amen.
Endelea pale.
Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi.
Lakini
Makusudi hayo waaminio wapewe ile ahadi kwa imani, yaani
Waaminio wapewe ile ahadi kwa imani, yaani Yesu Kristo.
Yesu Amen.
Endelea.
Lakini kabla ya kuja ile imani,
Kabla ya kuja ile imani tulikuwa chini ya nini?
Tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
Tulikuwa chini ya sheria, manake kabla ya imani wana wa Israeli walikuwa chini ya sheria, wakuongozwa na imani. Ndio maana ilikuwa akikamatwa mtu anazini apigwa mawe mpaka kufa, si nani, walikuwa wanaongozwa kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa chini ya sheria kabla ya imani.
Tumefungwa mpaka ije ile imani.
Tumefungwa Mpaka ije ile imani. Kulikuwa na kifungo fulani mpaka ufike wakati fulani imani ije.
Itakayofunulia.
Itakayofunuliwa.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi.
Hivyo Sikiliza, Torati ni kiongozi
kutuleta kwa Kristo.
Kutuleta kwa Kristo.
Ili tuhesabiwe haki.
Ili tuhesabiwe haki Kwa imani.
kwa imani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imefika mstari wa ngapi?
Wa 24 naelekea 25.
24 ishia kwanza hapo. Anasema Torati ni kama mwalimu aliyekuwa anawafundisha watu kuwapeleka kwa Kristo, au Torati ni kiongozi aliyekuwa anaongoza wana wa Israeli kuwapeleka kwa Kristo.
Amen.
Manake sheria zilitumika kwa lengo la kulinda na kuliongoza taifa la Israeli ili wapate kuwa tayari kumkubali Yesu Kristo ajapo.
Amen.
Maanake ilikuwa ni kiongozi kwa ajili kuwapeleka wana wa Israeli kuja kumkubali Yesu Kristo.
Kristo.
Na kupitia zile dhabihu na sadaka walizokuwa wanatoa kwa ajili ya dhambi zao na makosa yao, ile ilikuwa ni kiashiria kwamba wanahitaji ukombozi. Wewe fikiria, watu walikuwa wanatoa kile unapokosa leta ng'ombe, leta kondoo. Wewe unafikiri nini? Maana kile ilikuwa ni kiashiria kwamba wanahitaji ukombozi, kukombolewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa maana yake nini? Saizi hatuko tena chini ya kiongozi.
Amen.
Ambao ni nani? Torati au sheria. Saizi tuko chini ya imani ambayo tunaipata kwa neema.
Kwa neema ya Kristo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Sasa unajua tunapoongelea Torati au sheria, nitaongelea vizuri hapa. Lakini swali lingine ambalo huwa linakuja na watu wengi wanalieleza vizuri ni je, Kristo alikuja. Kwanza kabla sijaingia kwenye hilo swali, acha nieleze jambo hili. Kristo ndiyo mwisho wa sheria. Maana yake Torati ilikuja mpaka Yohana. Ilipoishia Yohana pale, Torati tukawa tumemalizana nayo. Akaingia Kristo ambao ikawa ndio mwisho wa sheria. Ukisoma kitabu cha Luka 2 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 14, alipozaliwa tu Kristo, tayari alipoanza tu kutenda kazi na kufa msalabani, Torati ikawa imeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ukisoma Galatia sura ya 3 kuanzia mstari wa 10, rudi hiyo Galatia uliokuwa unasoma kwanza. Wagalatia sura ya 3 kuanzia mstari wa 10 na wa 14, rudi uone anachokisema hapo ulipokuwa unasoma. Anza mstari wa 3 na wa 10, mstari wa 10 na wa 14.
Galatia 3 mstari wa 10.
10 na 14. Nasemaje?
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria,
Kwa maana wale wanaofuata sheria, wanaofuata amri 10, wale wanaofuata amri 10, si nini na nini, wale walio chini ya matendo ya sheria
wako chini ya laana.
Wako chini ya laana.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amelaaniwa huyo mtu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake Kristo ndio mwisho wa sheria. Maana yake mtu saizi anahesabiwa haki kwa njia ya imani. Ndio maana maandiko yanatuambia katika kitabu cha Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 18. Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 18 anasemaje? Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 18. Angalia anachokisema. Aya. Warumi sura ya 5 mstari wa 18 anasemaje?
Warumi 5 mstari wa 18.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema hivi. 18.
Basi tena mimi nimepata. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Mstari wa 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Maana yake kwa tendo la Yesu Kristo, mtu anayemwamini Kristo anaingizwa kuwa mwenye haki. Ndio maana kumbuka habari za mwizi msalabani. Ndio maana mtu yoyote hata kama umefanya dhambi aina gani, unapomwamini Kristo unahesabika mwenye haki.
Sheria inasema atakayeiba apigwe mawe mpaka kufa. Atakayezini apigwe mawe mpaka kufa. Neema kwa njia ya imani, neema yenyewe inasema ambapo kwa njia ya kumwamini Yesu tumeokolewa kwa neema, kwa imani, kwa kumwamini Kristo. Unapo muamini Kristo, huku kwa katika sheria ya Kristo ambayo ni imani, ambayo ni neema ya Kristo. Nielewe hivi, natofautisha kati ya hizi sheria ambazo leo hatuko chini ya sheria, tuko chini ya imani leo. Hatuko chini ya kiongozi tena. Kwa hiyo huku unaambiwa kwamba aliyezini asamehewe. Sheria inasema auawe, apigwe mawe mpaka kufa. Umeona huo tofauti? Kwa hiyo una tofauti. Kwa tendo la mtu mmoja Yesu alilolitenda, watu wote wamehesabiwa haki. Na kwa tendo la mtu mmoja mwenye dhambi ambaye ni Adamu, watu wote waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, hata kama ambao hakutenda dhambi kama ya nani? Kama ya Adamu, lakini wanahesabiwa kwamba wametenda nini? Dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen, amen.
Ndio maana ukisoma Warumi hiyo 14, Warumi 14 pale mbele, Warumi 14, anasema, acha nisome hapa, nimeipata. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aminie ahesabiwe haki.
Amen.
Kristo ndo mwisho wa sheria, na yeyote anayeamini anahesabiwa haki. Na ndio maana ukija Warumi 6 mstari wa 14, Warumi 6 hapo 14, angalia anachokisema.
Warumi 6:14.
Anasemaje?
Inasema hivi. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi.
Kwa maana dhambi Haitawatawala ninyi.
Nani? Ninyi.
Ninyi.
Kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Kwa sababu hamui chini ya sheria, Bali chini ya neema.
Amen.
Unaona anachokisema? Dhambi haitawatawala walio chini ya neema. Walio chini ya sheria dhambi na watawala. Kwa nini dhambi na watawala? Paulo aliongelea mambo mazito sana. Kwamba dhambi na watawala panapokuwa sheria ni sawa na, nichukulie mfano, ukimwambia mtu kuweka begi hapo, kwambia usifunue hilo begi mpaka nitakaporudi. Hatafunua. Atafunua, atakuwa anafikiria kuna nini mle.
Kuna nini
Kwa nini amenikatalia? Amenionya kuna nini? Atachukua, lakini pasipokuwa na sheria hakuna dhambi. Maana yake umeacha pale kwanza na muda wa kufuatilia, kwa sababu hakuna makatazo, hakuna nini. Ndio maana kichofanya Adamu akaendelea kuambiwa, aliambiwa usile matunda. Sasa kule pale penye amri pale ndipo shetani alienda kukazania ili kumdondosha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia Kristo ndiye mwisho wa sheria.
Amen.
Na hiyo sheria ndio iliyokuwa ukuta uliokuwa unatutenganisha sisi na wana wa Israeli. Ndio maana ukisoma Efeso sura yake ni ya 2 mstari wa 11. Waefeso sura yake ni ya 2 mstari wa 11. Waefeso sura yake ni ya 2 mstari wa 11. Angalia ukuta.
Efeso 2:11. Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Kwa ajili ya hayo.
Kwa ajili ya hayo.
Kumbukeni kwamba.
Kumbukeni kwamba.
Zamani ninyi.
Zamani ninyi.
Mlio watu wa mataifa
Mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili.
Mnaitwa wasiotahiriwa.
Mnaitwa wasiotahiriwa.
Na wale wanaoitwa waliotahiriwa.
Na wale wanaoitwa waliotahiriwa.
Yaani.
Yaani.
Tohara ya mwilini.
Tohara ya mwilini.
Iliyofanyika kwa mikono.
Iliyofanyika kwa mikono.
12.
12.
Kwamba zamani zile.
Kwamba zamani zile.
Mlikuwa hamna Kristo.
Mlikuwa hamna Kristo.
Mmefarakana na jamii ya Israeli.
Mmefarakana na jamii ya Israeli. Umesikia? Tulikuwa tuna Kristo, tumefarakana na jamii ya Israeli hapo zamani,
Wageni wasio wa maagano.
Wageni wasio wa maagano. Maagano yale tuliyokusomea mwanzoni,
Yaani ya ahadi ile.
Ya ahadi ile.
Mlikuwa hamna tumaini.
Tulikuwa hatuna tumaini.
Hamna Mungu duniani.
Hatuna Mungu duniani. Kumbuka ni wale wanaishi tu, watu wa mataifa walikuwa wanaishi tu, hakuna Mungu duniani.
Lakini sasa.
Lakini leo
katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Ninyi mliokuwa mbali.
Ninyi mliokuwa mbali.
Hapo kwanza.
Hapo kwanza.
Mmekuwa karibu.
Mmekuwa karibu.
Kwa damu yake.
Kwa damu yake Kristo. Umeona? Sisi tulikuwa mbali hapo kwanza, lakini leo hii tupo karibu kwa damu yake Kristo. Sisi na wana wa Israeli tuko sawa.
Amen.
Leo tuko sawa. Kwa nini? Kwa damu yake aliondoa kiambaza kabisa. Ndio maana ukirudi Wakolosai sura yake ni ya 2. Wakolosai sura yake ni ya 2 mstari wa 13, angalia anachokisema. Anasemaje?
Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, na kutokutahiriwa kwa mwili wenu,
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, na kutokutahiriwa kwa mwili wenu,
alitusamehe makosa yote.
Alitusamehe makosa yote.
Hapana, nimekosea hapo.
Umekosea hapo, herudia. Wakolosai ngapi?
Makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu aliwafanya hai
Makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu alitufanya hai pamoja na Kristo,
pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote,
akisha kutusamehe makosa yote.
akisha shtaki kwa hukumu zake, ilikuwa na adui kwetu, uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena,
Akisha shtaki kwa hukumu zake, ulikuwa na uadui kwetu, akaondoa ule uadui usiwepo tena.
akagongomea msalabani.
Akagongomea msalabani. Haleluya. Umefika mstari wa ngapi?
Amen. 14.
14. Akagongomea msalabani pasiwepo na uadui tena. Kwa hiyo Yesu alikuja kuondoa ukuta kati ya Israeli na mataifa.
Tena.
Kwa alipoondoa ule ukuta, tayari watu wote duniani kote wanaye Mungu duniani.
Amen.
Zamani hatukuwa na Mungu duniani, mababu zetu hawakuwa na Mungu duniani, lakini leo tuna Mungu duniani.
Amen. Amen, amen.
Kwa sababu sisi mataifa hawakuwa na sheria, leo hii tunaye Mungu duniani kwa sababu ya neema yake Kristo.
Haleluya. Amen.
Aligongomelea pale msalabani. Yeye alifanyika laana. Kumbuka amesema amelaaniwa, amelaaniwa asiye dumu katika yote yaliyoandikwa katika Torati. Kwa hiyo Yesu alikuja kuiondoa laana ya Torati.
Amen.
Amelaaniwa kila mtu angikwaye msalabani, angikwaye mtini. Kwa hiyo alifanyika laana ili wewe na mimi tusiwe na laana tena. Kwa hiyo unapoendelea kuwa chini ya sheria Torati amri 10, maana yake unaendelea kuwa chini ya sheria, unaendelea kuwa chini ya Torati.
Amen.
Na unapoendelea kuwa chini ya Torati, ukivunja moja umevunja zote. Je, rafiki, unaweza kushika sheria zote 613? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo naomba uendelee kufuata somo hili uweze kuelewa mpaka mwisho, uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Usisahau kusubscribe na kushare ili watu wengine waweze kujifunza zaidi, watoke kwenye mkanganyiko wa kuwa chini ya laana. Maana yake kuwa chini ya sheria uko chini ya laana, na ni ngumu sana kushinda dhambi ungali kwenye chini ya laana. Tunaendelea tena, endelea kufuatilia na kujifunza zaidi.